Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema ameposti voice ya Ahlam, mwanamke mpya wa Haji Manara, na Mange Kimambi kudai kwamba huyu binti anapitia maisha magumu mazito na nini. Sasa kuna watu kwenye comment section wamekuja na kuanza kumponda Ahlam kwamba ni binti ambaye hasikilizi wazazi, ni kama na kiburi, kwamba ni kama mtu ambaye anataka kutafuta maisha kwa njia fulani ambayo wazazi hawajaikubali. Kuna mtu anasema baba yake amekataa pesa yake kwa sababu Ahlam anaipata pesa kwa njia haramu, kujiuza, kutembea na wanaume. Wengine wanasema hata uigizaji pia babake au wazazi waishakataa hiyo kazi kuifanya. Lakini pia kwenye voice ambayo Mange Kimambi kaiposti, kuna shabiki hapa anasema it's so sad. Binti mdogo kama huyu kujibizana na mama yake kama mke mwenzake. Allah tuongoze na amuongoze na yeye. Nimelia kwa kweli kusikia mama na mwanaye wakijibizana hivyo. I feel so bad for her pia kwenye maisha yake. Unaona bwana, so ndo hivyo. Huyu akaja akasema kupitia magumu ni sehemu ya maisha. Shida inakuwa kubwa pale unapozani watu kama Haji Manara ndo watakushika mkono, kumbe unaweza kupotea zaidi. Kwa sababu kwamba maisha magumu sio sababu ya wasichana maisha magumu sio sababu ya wasichana kujifunza na kufanya mambo yasiyompendeza Allah. Anasema Mungu awe mbele yetu zaidi, tumtangulize yeye. Huyu akaja akasema kwamba kwani ni nani huyu jamani? Kwa sababu kwamba nimesikiliza isee hadi mwisho, nimelia kwa uchungu sana. Inaonekana kachoka, ni ile ana jinsi tu. Kwa sababu kwamba kwa Manara atakuwa kwenye mikono salama na kwamba kwa Manara atakuwa kwenye mikono salama ya kusimangiwa mpaka chakula. Huyu akaja akasema kwamba hapo anapoenda kwa Manara ndo balaa zaidi. Anasema kwamba maana yule bwana nongwa mno. Anasema kusimanga mpaka kwenye chakula, yani pale ndo mtihani mkubwa. Bora tu hata asingeenda pale kwa Manara akafanya maisha yake. Kwa sababu kwamba na nyie mlioko kwenye hapo, hebu acheni kuturusha roho. It's so sad, it's so sad, it's so sad. Ndo nini sasa Yakaza kwamba tuache kutafuta visingizio. Maisha ni magumu kwetu sote. Tatizo ni kutaka kukimbizana na dunia na kutolizika na ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. So watu hapa ni kama wanamkataa, mwambia kwamba maisha magumu bwana sio sababu ya mtu kufanya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu.